Mtazamaji wa Informative TV, habari za wakati huu na karibu sana katika maonesho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Popat Lali, ikiwa ni wiki ya elimu kitaifa ikiwa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo nimetembelea katika banda hili la Don Bosco ambapo tutaweza kufahamu wamewaletea nini wakazi wa Tanga, lakini pia walipewa sifa nyingi sana. Je, sifa zile zilizotolewa na waziri wa elimu zinaendana na kile ambacho wanakitoa? Sifa zile zilitokana na nini? Hapa niko na mkuu wa chuo, yeye atatuambia anaitwa nani, lakini pia tutaenda moja kwa moja kufahamu yale ambayo nimeweza kukueleza hapa. Habari za wakati huu mkuu?
Nzuri, habari za kwako?
Salama tu, tungependa kufahamu majina yako.
Mimi naitwa Dr. Justin Mlebia, ni mkuu wa chuo cha Don Bosco Technical Training College kilichoko Dodoma.
Asante sana. Tungependa kufahamu mkuu, tumeona kwanza kabisa waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda aliweza kuwasifia kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya. Labda mtazamaji wa Informative TV angependa kufahamu ni kazi kubwa ipi ambayo mnaifanya, na leo wakazi wa jiji hili la Tanga mmewaletea kozi zipi, na yeye kuja kuwa miongoni mwa waliozalishwa na Don Bosco.
Na kimsingi uwepo wetu hapa kama Don Bosco Technical Training College Dodoma, tunawakilisha familia ya Don Bosco ambayo imesambaa nchini, na ni kwa sababu hizo nadhani hata nchi kwa maana ya waziri wa elimu ametambua mchango huo baada ya kuona ni namna gani Don Bosco imesambaa katika swala zima la ufundi nchini. Tunavyo vyuo vya ufundi kule Iringa, tuna chuo cha ufundi kiko Arusha, tuna chuo cha ufundi kiko Dar es Salaam, tuna chuo cha ufundi kiko Dodoma, na vile vile tunacho chuo kule Temeke. Sasa katika mtandao mzima huu ambao kwa kweli tunatoa range ya taaluma nyingi au tuseme trades nyingi mpaka kwenye programs ambazo tunaingia mpaka kwenye level ya diploma. Sasa kwa maana hiyo kwa kweli mchango wetu katika taifa na ambao umeanza kwa muda wa nyuma, tunatambua kabisa kwamba nchi kama nchi inahitaji pia ushiriki wetu katika maendeleo ya nchi hii kwa upande wa ufundi.
Asante. Ni kozi gani ambazo sasa mnazitoa?
Tuna kozi nyingi. Kwa mfano tukianzia huko niliko Dodoma, tukianzia level 1 mpaka level 3 au tunaita kwa kitaalamu NVA level 1 up to level 3. Tunazo kozi za masonry, tunazo kozi za electrical na electronics, tunazo kozi za solar, tunazo kozi za woodwork and carpentry, tunazo kozi za fabrication and welding, tunazo kozi za motor vehicle mechanics, tunazo kozi za tailoring, tunazo kozi za food production, tunazo kozi za mambo ya cloth design. Lakini sasa kwenye upande wa diploma ambao ni kuanzia level 4 mpaka 6 ambao tunaita ni diploma cluster, tunazo programs kadhaa. Kwa mfano pale Dodoma tuna program ya vocational and technical teacher education ambayo kimsingi ni kwa ajili ya kufundisha walimu wa ufundi, ni pedagogy. Kwa muda wa miaka 2. Tunayo program ambayo pia ni kwa ajili ya hospitality operations na management kwa ajili ya watu wa hotelia na utalii. Tunazo pia program kwa ajili ya mambo ya civil engineering kwa ajili ya ujenzi kwenye upande wa level 4 mpaka level 6. Tunayo pia kwa ajili ya program ya mechatronics ambayo sasa hivi tunazungumzia taifa au tuseme mataifa kuhusiana na ajenda hii ya mambo ya fourth industrial revolution. Kwa hiyo tunajikuta tunafundisha vitu kama PLC, mambo ya robotics na kadhalika.
Asante. Tumeona hapa kuna vitu ambavyo vinaonekana hapa katika ile taaluma na ujuzi zaidi ambao umeutoa. Labda kwa kumalizia, tungependa kufahamu ni taaluma zipi ambazo umekuja nazo kwa siku ya leo katika haya maonesho ya elimu, ujuzi na ubunifu.
Ni sahihi. Kwa kuanzia hapa tunavyo vyuo viwili ambavyo vimewakilisha hizo vyuo vingine vya Don Bosco, na hapa ninacho chuo pia cha Don Bosco kutoka Arusha kinaitwa Kitek.
Naomba sasa tuweze kupata maelezo juu ya hiki kinachofanyika na Don Bosco Kitech ambayo iko Arusha, ambacho ni chuo kinatoa pia taaluma programs kuanzia level 4 mpaka level 6.
Hii tunaita automatic greenhouse ambayo mara nyingi tunaitumia kwenye mimea ambayo inahitaji labda kiasi fulani cha joto. Mimea kama ya horticulture, kama nyanya na vitu vingine kama hivyo huwa vinahitaji kiasi fulani cha joto, na ndio maana huwa inafunikwa. Au mimea kama maua, roses, maeneo kama nyanda za juu, maeneo kama ya kaskazini, Arusha huwa yanapandwa sana maeneo yale. Sasa yale changamoto yake ni kwamba wanahitaji kiasi fulani cha joto. Sasa tunachokifanya, tumeweka hii balbu, lakini sio kwa lengo la kuweka mwanga kwenye hii greenhouse yetu. Lengo letu ni inawakilisha jua. Inawakilisha jua, lakini pia tuna sensor nyingine hii hapa ambayo tunaita humidity sensor, ambayo kazi yake ni kupima kiwango cha unyevu ambacho kipo katika ardhi. Kwa ajili hii ardhi yetu tujue kwamba ni sasa hivi ina unyevu kwa kiasi gani. Lakini cha tatu pia tuna feni kwa hapa, ambayo hii feni inasaidiana pale ambapo joto litakuwa linazidi katika hii greenhouse, inakuwa inapepea kwa ajili ya kupunguza hicho kiwango cha joto. Kwa hiyo hivi vitu vyote vitatu vinakuwa vinawasiliana. Joto pale litakapokuwa limezidi, labda mmea wetu unahitaji nyuzi joto 30, lakini labda imefika 40, ata switch off huyu temperature, lakini atamswitch on fan ili kuweza ianze kucool hali iliyoko ndani ya hii greenhouse yetu. Lakini wakati huo huo kama kuna wakati jua labda limewaka, sasa joto limezidi, hii soil yetu imekauka, imekosa unyevu unyevu, huyu humidity sensor ata sense kwamba kiwango cha unyevu ni chache, na ana switch water pump, inakuwa inaleta maji inanyweshea. Kwa hiyo utakuta hii nyumba yetu hii inabaki salama kwa sababu hivi vitu vyote vinafanyika automatically. Hauna haja ya kumtafuta mtu ambaye atakuja kuangalia joto limekaaje, kiwango cha unyevu kwenye hii ardhi imekaaje, niwashe feni sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa kwenye mifumo ya tumetengeneza iwe automatic. Ndio maana hii ni automated machine ambayo inatusaidia kufanya vitu vya namna hiyo bila kumhusisha mwanadamu. Ndio.
Hayo ni maelezo mafupi ambayo umeweza kupata. Kuna vitu vingi mtazamaji wa Informative TV. Ukija katika banda hili la Don Bosco unaweza kuweza kujifunza, kuweza kuona, na kama ambavyo tunafahamu kwamba teknolojia imezaliwa hapa, ujuzi zaidi umezaliwa hapa. Kwa hiyo kuna kozi nyingi ambazo unaweza ukajifunza katika chuo hiki na ukawa miongoni mwa tegemezi la taifa hili. Bado tuko na wewe, twende moja kwa moja katika mabanda mengine tuweze tukajionee ni vitu gani haswa ambavyo vyuo vikuu vya Tanzania vimeweza kukuletea katika maonesho haya ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, maonesho ya elimu, ujuzi na ubunifu. Asante.
Informative TV, we believe in knowledge.